Mrefu. Ivy Wangechi, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Moi aliyeuawa juma lililopita, amezikwa hii leo katika kijiji cha Mahiga katika eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri, katika hafla ambayo ilijawa na majonzi na simanzi. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi walihudhuria hafla hiyo na kumkumbuka Ivy ambaye alikuwa mwanafunzi aliyekuwa katika hatua za mwisho za kumaliza masomo yake ya udaktari chuoni humo. Mshukiwa aliyemuua bado anazuiliwa na polisi huku uchunguzi ukiendelea kuhusu mauaji hayo.
Our love, sympathy and condolences to the family of Ivy Wangechi. I want to remind all of us who are gathered here that both the Bible and the Constitution of our nation have provisions on the issues of murder. In the Bible in particular, Exodus chapter 20, verse number 13, it states, "You shall not murder." I'm aware there is a provision in the laws of Kenya, and our learned friends who are here, they're able to quote that, something that says a provision regarding murder cases. According to the Economic Survey 2018 in our country, it indicated that there has been steady rise in the number of murders over the last 3 years, particularly in 2014, 2015, 2016. If you check that, they indicated 2,649, 2014, 2,048, 2015, and 2,751 in 2017. Sometimes no explanation is given, but one of the things that we see is that whatever is happening rotates a loud laugh. Spouses killing one another, friends killing one another, and so on.
I've seen in the social media some people sort of trying to justify such issues. If you have any reason to justify such a murder, such an act, seriously you are sick. Mtoto amesomeshwa na wazazi, wametumia pesa yao maelfu na maelfu, hata mamilioni. Wewe sijui unakuja hapa kutuambia, sijui umetoa peni mbili tatu hapa ya peremende, kisasa lazima upendwe. If you want a girl na amekukataa, pesa yako wewe kwenda kula madazi huko na madizi huko, acha kutuletea kisirani hapa ya bure. We are very pained and we are saying this must stop. Violence against women must stop. If a woman doesn't want to love you, go. They are not women.
Mtazamaji, bila shaka ni swala ambalo linazungumziwa na wengi, ambalo limewakera na kuwasikitisha wengi, vijana hasa, ikifika ni ule wakati ambapo kunapaswa kuwa na mazungumzo ili vijana waweze kusaidiwa. Na ndiposa mtazamaji, katika swala nyeti tutazungumzia baadhi ya masuala kama haya, tuone iwapo ni jukumu la mzazi ama ni jukumu la nani ama jamii kwa jumla kuweza kuzungumza na vijana.